Katika daily method of operation yako, ukiwa katika level ya production, kuna kitu kinaitwa, ukiwa kwenye level ya kuzalisha, unataka kutengeneza ushawishi kwenye timu yako, umeshajua income generating activities. Okay? Kuna vitu ambavyo ukivifanya kwenye biashara yako utafanikiwa sana. Hii level utaipiga haraka. Kwanza, tafuta siku ambayo hutofanya kazi kabisa. Iblock. Hiyo siku ufanye kazi ya biashara ya kusoma ufanye, siku hiyo unapumzika. Tafuta hiyo siku. Andika chini kwenye hiyo siku. Siku gani? Jumamosi, Jumapili, Juma ngapi? Wasabato wenyewe wanajijua na Jumamosi yao. Wewe siku gani? Tafuta siku. Tuko pamoja tayari? Haya. Andika utaamka saa ngapi? Muda wako wa kuamka. Msijidanganye eti kuna biashara ya nyumbani, eti niko nyumbani nafanya kazi nyumbani, hakunaga nyumbani biashara, uongo. Tokeni hapa. Mimi nakaga home pale na naona TV nzuri na naangalia movie. Hakuna home, hamnaga biashara bana. Kabisa. Kwa hiyo hapo andika muda ambao unafika ofisini. Andika muda wa kufika ofisini. Wewe unatakiwa ufike ofisini. Muda gani unafika ofisini? Andika huo muda ublock. Kama wewe ni mama, jua kabisa nafanya kazi za watoto, huu muda huu nataka nifike ofisini. Jua, usipojua hicho utakuwa una hali mbaya. Kwa sababu moja ya sifa nyingine ya kiongozi ni integrity. Unapopanga mambo na watu, unabidi utimize katika huo muda uliopanga. Kwa hiyo unatakiwa ujue una plan your day. Tayari sio hivyo? Eh? Tayari. Haya. Andika siku ya muda wako katika siku nzima. Siku gani wewe, muda gani unapiga simu? Saa ngapi kwa saa ngapi? Mimi muda wangu wa kupiga simu ni asubuhi. Nisipopiga simu asubuhi ni uongo, sipigi tena. Muda wangu wa kupiga simu. Nikisema simu, kufanya follow up zote, kuongea na watu wengine wapi waje kwenye biashara, weka muda. At least huwa unapata masaa 5 ya invitation ya kupiga simu. Tayari? Haya, block muda ambao ni wa presentation. Unafanya presentation zako saa ngapi mpaka saa ngapi? Presentation. Block. Kwa nini nakwambia hivyo? Bwana nikufundishe. Usipokuwa na daily method of operation, utashindwa kukuza watu kwenye timu yako. Kama mna semina moja hapa ya wiki ya kufanya presentation, ukawa unasubiri mpaka ile semina ya wiki ile ifike ndio mfanye presentation pale. Kwa hiyo siku nzima unawapigia simu, jamani, alikeni watu Jumapili. Hiyo ni Jumatatu. Jumanne, alikeni watu Jumapili. Jumatano, anyway siku unafocus Jumapili umepigwa. Unatakiwa uwe na semina za presentation kila siku, zinaitwa 101. Na hizo ndio zinazojenga biashara. Kwa hiyo lazima ublock huo muda wa 101. Ili hata kama una mtu wako ameanza biashara, unaambia alika watu wako saa 8. Saa 8 ndio muda wangu wa kufanya presentation. Saa 8 mpaka saa 12. Huo muda alika watu, timu nzima inajua. Maanake nikuelimishe uelewe jamani. Mtu anapoanza mwanzoni biashara anakuwa hana daily method of operation, hana ratiba yake inayomgovern. Kwa sababu ni mtoto mdogo. Kwa hiyo anadumkia kwenye ratiba yako wewe. Sasa itokee sasa wewe ndio kiongozi wa timu alafu hauna ratiba kwa habari. Anakuja mtu mmoja ambaye ndio strong kwenye timu hapo sasa pa pa pa. Ana watu wengi, unafuata ratiba yule mtu. Leader umeshayumbishwa, umeacha mambo yote. Alafu kumbuka una timu ya watu 30. Kwa hiyo leader wewe unafuata ratiba ya mtu mmoja. Unatakiwa na routine yako ieleweke na ijulikane na timu nzima. Unaitangaza kwenye timu. Ili leo ikitokea hivi, mtu mpya ameanza, unaambia, "Oya, njoo saa 3 mpaka saa 5. Tunapiga simu hapo." Si ndio unapiga simu na wewe unamuingiza kwenye ratiba. Mnafanya naye kazi. Unaweza kumcoach mtu. Nakufundisha kuhusu kumentor na kucoach watu hapa kwenye leadership. Muhimu. Sasa wanaangukia wapi kwenye hizo activities? Asubuhi mpaka saa 12 ndio muda wako. Sasa huyu mtu anaangukia wapi? Au wewe ni kiongozi ambaye unabadilika kutokana na mazingira, wewe ni kinyonga. Yaani ni kinyonga yani leo mood nzuri yani. Sasa leo yani leo tuna post. Kesho mood imekuwa nzuri zaidi. Kwa unakuja kuunganisha sasa watu wa aina fulani, ngoja nikuonyeshe. Unamuunganisha mzee kama huyu hapa, mzee simama. Simama mzee. Unamuunganisha mama huyu hapa. Simama. Mzee simama. Ona mzee pale simama. Mama pale simama mama. Mama yeye. Sasa hapa wanapenda structure, vitu vinavyoeleweka. Leader wetu mtoto. Kwanza umekuja saa 4 leo, kesho saa 8.
Kesho saa 2. Wanabaki wanakuzoom wiki ya kwanza wanathamini nini jamani? Cheo eh? Leader wetu sasa ndio utaratibu wao. Leader anakuwa, ukiwa kiongozi unatakiwa uwe predictable. Ratiba ziwe predictable. Inaeleweka. Yaani kwamba hivi Mwijage atakuwepo makumbusho. Ikifika Jumapili saa 8 kuna semina ya fursa ya biashara pale ipo, atakuwepo. Asubuhi ndio muda wake kupiga simu mpaka saa 5. Nikialika watu nialike saa 8, huo ndio muda ambao atapresenti. Sasa itokea sasa Mungu amekubariki, umejoin pa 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 watu sita. Ehe, afu ile ratiba zako huwa hazieleweki. Una daily method of operation. Wewe unaenda kwa hisia. Saa 4 upo. Saa 8 sasa unakuwa huko. Kiongozi huku kuna mteja. Sasa hauko predictable kama leader. Tuwapigeni makofi jamani hapo wakae jamani. Kaeni jamani, kaeni. Lazima tuelewe. Ah bana, mimi kiongozi, mimi ni mtu wa vibe bana. Unajua mimi vibe ndio linalonipeleka kwenye biashara. Kwa hiyo mimi moods ikija ya kupiga simu moods, okay? Haya, mwambie mwenzako biashara haina hisia. Rudia tena basi. Sasa biashara yako haina hisia. Alafu sasa ghafla unasema kiongozi, mbona mimi siwezi kuwa na timu kubwa kama yako, kubwa, ina utaratibu mzuri. Ah, mimi ni mtulivu. Na mimi makumbusho bana. Tumeweza kufanya semina pale. Pa pa pa. Madam, sasa nipe basi siku ya Jumapili. Jumapili tafanya mimi. Jumamosi. Jumamosi bana. Kulwa. Tupo basi. Ijumaa. Ijumaa sijui nani. Basi madam, mimi nipe siku ya Jumamosi ya Alhamisi. Poa poa. Nikaanza bana. Mimi sinajua hii. Tumeanza kupiga mwezi wa wiki ya kwanza, wiki ya pili, mwezi wa pili. Naona madam huyo yupo Morogoro kujenga timu. Nikapiga mluzi. Hamna timu hapo. Hamna timu. Hizo hiyo ni hai. Kwa hiyo ile semina za pale kwa umewajaza watu wiki ya kwanza, wiki ya pili, mwezi. Alafu baadaye leader umejisikia kwenda Iringa. Yaani umejisikia. Alafu watu bado ni wadogo, hapo stable. Okay, alafu unataka kujenga movement kubwa kama Ukatoliki, kama Uislamu. Kwa na kwenye Uislamu sasa leo bana, leo mtume hajajisikia, leo jisikia Jumamosi. Hajisikii leo. Hajisikii, unajua bana. Unajua hii unabidi tuswali kwa mood bana. Unajua mimi na mood. Kwa hiyo Jumamosi imefika pale, nasema bana leo mimi sisi ni wa Sabato, ila kwa kweli mchungaji hana hisia za kufanya biashara leo. Za kukaa. Ukitaka kujenga organization, unatakiwa tunaanza na personal routine ya leader ambayo iko predictable. Sema predictable. Ieleweke. Ambaye atakuwa mtulivu mwenge. Mtulivu atafuta routine. Anakuja pale yuko vile vile kila siku, kama vile mimi kuna kijana wangu anaitwa Sefu Ali. Bala. Hana skills sana, sio mtata sana, ila ana nidhamu, anafanya vile vile routine. Kama dogo, stick hapo hapo, stick hapo hapo muda mrefu. Mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, sina skills, wa nne, wa tano. Diamond leader imesoma pale. Ana ushawishi, anaenda. Okay, ameelewa. Predictability. Maana ukitaka kufanikiwa katika biashara hii, kuwa very predictable katika timu yako. Unatakiwa predictable hadi kwenye mavazi. Mimi najitega vizuri. Nimekupita pale kiongozi. Kumbe sio kama sijavaa suti. Nikivaa suti ndio nakuwa mimi sasa. Hawanielewi. Predictable. Yaani unajenga inaitwa brand. Predictable. Muhimu hiyo. Kwa hiyo wewe tunaanza chini sasa. Tunaanza. Asubuhi unafanyaga nini? Unafika ofisini saa ngapi? Unaondoka saa ngapi? Siku gani ambazo hufanyi kazi? Okay. Katika hizi siku, katika hizi activities zinazoingiza hela, unafanya muda gani? Au wewe muda wote ni wa kupiga simu? Muda gani wa kufanya presentation kwenye timu? Kwa hiyo wewe unataka kujenga timu kubwa sana, alafu unaongea na wagonjwa kuanzia asubuhi mpaka jioni, umemsponsor mtu anakwenda unaongea na wagonjwa asubuhi mpaka jioni, utajua ni watu pale kwenye timu. Unaelewa au unawachanganya?
Elewa.
Kwa lazima iwe predictable, ieleweke. Na ukishakuwa weka hivyo unaitangaza kwenye timu sasa. Jamani, sikizeni.
Okay? Sikilizeni. Siku ya saa 8 ni muda wa kufanya presentation. Tuma watu saa 8. Asubuhi mpaka saa 7 ni muda wangu, tunakaa tunapiga simu. Unapoanza siku ya kwanza uko peke yako kutengeneza. Siku ya pili uko peke yako. Siku ya tatu unajua ni mtu mmoja anakuja. Alafu kitu nataka nikufundishe sasa. Ukianza kutengeneza utamaduni kwenye timu ili muweze kuzalisha, wale watu ambao uko nao tayari hawatakufuata. Watakufuata wale watu ambao watakuja wakiwa wapya, alafu ndio wataanza ule mfumo kwenda mbele. Unasikia, point yangu? Kwa hiyo usitegemee sasa hivi eti watu wale wale walio wajoiningi zamani ndio wanaweza kufuata utaratibu umebadilika, leader hawawezekani. Watakuja watu wapya kabisa. Sasa wale watu wapya hawajawahi ku experience kutokuwa hakuna utaratibu. Kwa hiyo wanachokijua ni kwamba tunafuata utaratibu. Unaweza kutengeneza kizazi kingine. Sema kizazi kingine. Sema tena. Kizazi kingine. Hivi nani huyu anataka kutengeneza kizazi kingine kwenye timu? Ah, hebu nyosha mkono nikuone. Unataka kutengeneza kizazi kingine? Ngoja nikufundishe sasa. Ukitaka kutengeneza kizazi kingine, kile kizazi cha kwanza kile unakiongea, unakiambia unataka kuyafanya, wengi watakuzodoa. Okay? Wakishakuzodoa pale, alafu unakaa pembeni, unaanza kufanya yale mambo kwa muda mrefu, yale yale unayarudia. Alafu unajua ni mtu wa kwanza hajui kinachoendelea zamani, anakijua. Na usipambane na wale wale watakuja kureplaciwa na hao.
Zamani.
Ngoja nikupe mfano. Nawaambia wewe washikaji, nyie hamtaki kuondoka Ilala. Mimi naondoka Ilala, mnajua nyie. Naenda Makumbusho kujenga timu. Tunamjua kiongozi wetu. Siku mbili tu ataondoka. Nasema hawanijui hao. Hawajajua. Mwezi wa sita nikakomaa, wa saba, wa nane, wa tisa, wa 10, wa 11, wa 12. Hakuna matokeo. Miezi mingapi hiyo? Sita. 2024. Mwezi wa kwanza bomu likalipuka. Wa pili bomu likalipuka. Na vipanga wanapiga. Mimi sinajua kutengeneza utamaduni kwenye timu. Narudia mambo yale yale. Si watu wapya. Kwa nakuja pale, jamani sikizeni. Hawajui reality. Umenipata? Sikizeni, jamani sikizeni. Saa 8 ni muda wa kufanya presentation. Leta watu. Sawa kiongozi wetu. Sawa kitu kingine. Hadi mimi niwaharibu tena. Nikiwaharibu mimi ndio wanaharibika. Kama unaelewa piga kofi moja, piga la pili, piga la tatu, piga la nne. Wangapi wana diary? Kama una diary nyosha mkono nikuone. Haya, ambao hamna msikitike. Kwa kweli mimi huwa sifanyi kazi na mtu ambaye hana nini? Diary. Yaani siwezi kufanya naye kazi. Nasema wewe bila kutofanya. Sasa nataka nikupeleke uende speed sana kulostisha. Diary kama hauna una hali mbaya. Wangapi wana name list, kitabu cha orodha? Wamekaa chini wakaandika orodha. Una name list kubwa? Unayo? Nyosheni tuwaone name list. Mungu wazidi kupungua. Mtu ambaye hana name list mimi nasema huyu ni mchovu, ana hali mbaya. Anatoboaje kwenye biashara? Maana yake wewe ambaye huna hivyo vitu kwenye production unaiathiri timu. Kwa sababu unashindwa kupata ushawishi wewe mwenyewe na watu wako wanashindwa kupata ushawishi kwenye timu, kwenye biashara yako. Kwa hiyo mtakuwa watu wa kawaida sana kwenye biashara. Wangapi wanataka kuzalisha kwenye biashara? Wa produce waonekane. Mbona mko wengi sana? Mpo serious kweli? Haya, mwambie mwenzako hivi. Jitenge, jichallenge, ulete matokeo. Kuwa uncomfortable. Okay, ukitaka kufanikiwa uweze kuzalisha, upate ushawishi wa kuproduce, inabidi uwe comfortable kuwa uncomfortable. Ufanye mambo mengine ambayo watu hawayafanyi, unafanya. Jamani, wale waliseka story hapa. Mwaka 2021. 2021 nilipata gari mwaka 2020 pale 2021 ile ndio kwenye car award. Hivi hivi mzee baba yuzo 2021 sio mimi nataka kupata gari?
Eh, 21.
21. 21. Kwa baada ya hapo nime maintain senior diamond leader, nikawa crown leader 2021 hapo nikasema sasa mimi nataka niondoke. Niende wapi? Niende territory nyingine. Sasa naogopa. Unajua mimi sijawahi kutoka eh. Kuanzia mwaka 2018, 17, 18, 19, 20, 21, miaka mitano. Nikasema sasa natakiwa niende nikateke territory nyingine. Unajua kwa nini nilisema nataka nikateke territory nyingine? Kwa sababu zifuatazo. Kwanza, mimi nilikuwa sina timu zaidi ya sehemu ya Dar es Salaam. Okay? Zaidi ya Dar es Salaam. Pili, nataka nipate market share nyingine. Na watamani wakina Imani Moses wana timu sehemu tofauti tofauti, Mzava ana timu kila sehemu, Ibra kila sehemu nikienda nakutana na watu wake, nafanyaje sasa? Na mimi nataka nipate timu. Kwa hiyo nikafanya nini sasa mimi kama kiongozi?
Nikasema ninajilipua naenda sehemu ambayo sijui. Kwa hiyo nikatoka hapo nikamwambia brother, mimi sijawahi kuendesha gari tangu nizaliwe, yuzo mwanangu nisaidie mwanangu. Inakuwaje bwana? Tukaondoka na jamaa siku hiyo. Nilienjoy sana ile mwanangu. Umeona? Na ile gari yake ile rest in peace ile.
Alafu leo ndio imetimiza miaka 3.
Miaka 3, yes. Kwa hiyo hapo nikatake riski, nikasema niondoke. Si umenipata? Hamna kitu kirahisi kama kukaa sehemu ambayo umeizoea, eh? Kufanya mambo unayoyazoea. Nikatoka nikaenda zangu Arusha, nikafika pale nikaingia, nikafika kwenye maduka nikashangaa, ndio kwa mara ya kwanza naona Arusha hapa, nikakaa nikafikiria, nikaona, nikaangalia, nikacheki, nikasema na mimi nifanye mambo hapa. Nikasema lakini natakiwa nijifunze. Nikajifunza upya, nikachukua bidhaa, nikasema haya, nikaongea na mzee Jamali, nikachukua nikakaa sehemu, nikaanza kufanya kazi. Nimepiga kazi nilikuwa najifunza. Nikafeli mwaka 2021 ule papa nikalostika nikarudi tena Dar es Salaam. Nikiwa hoi, nimelostika. Alafu timu yangu ya huku ambayo ilikuwa inanitegemea mimi sasa. Mimi sio jemedari, niko mbele. Imeanza kudrop, kule nimelostika, nimepoteza bidhaa zote, shop attendant ameniibia. Nimepata. Nilikija huku timu imelostika na yenyewe. Kwa hiyo nikabidi nikaanza kutafakari mbinu mpya.
Dr. Nani Meda?
Nani Dr. Maenda, nikapata leader wangu kule mmoja kule. Nika invest kwake. Mchovu. Akanilostisha tu. Kwa hiyo nikalostika yani, kwa nikasema hapa nimepigwa hapa. Fresh fresh, hamna noma. Nikajipanga tena upya. Nikasema sasa hapa nitakiwa nibadilishe strategy. Naendaje? Nika change strategy sasa ya kwenda. Nikachukua viongozi wangu wote. Tukasema sasa wewe sikiliza nikwambie, tunatakiwa tuwe na timu nje ya Dar es Salaam. Sasa wewe Bariki wewe utaenda Arusha wewe. Haya, wewe ndo Badola utaenda Mwanza. Aminata. Aminata unaenda Mwanza. Okay, haya. Hamisa unaenda Dodoma. Mie takuwa kila mahali. Kote takuwa Dar es Salaam, umenipata? Takuwepo kila mahali. Sasa nataka nichukue gari langu nizunguke kila sehemu. Kwa mimi najipa kazi kubwa zaidi kushinda wao. Aminata tukampeleka Mwanza sijui Mungu amsaidie Aminata. Akarudi tu, sawa. Hamisa naye ndo karudi juzi kati hapa. Umenipata? Lakini tukaenda tukajaribu kufanya hayo mambo. Point ni hapa. Ukiwa kiongozi inabidi ujifunze kufanya mambo ambayo watu wengine hawawezi kuyafanya. Kwenye timu yako wale hawawezi kuyafanya. Kitu gani ambacho kinaogopesha katika biashara yetu? Ngoja nikwambie. Kitu cha kwanza ni kutafuta watu. Yaani kupata watu wapya, watu wanaogopa. Yaani mimi kwenye humu najua asilimia 90 ya watu hapa wanaogopa kuzungumza na watu ambao hawafahamu, na wengi wana struggle kwenye kujenga timu, hiyo inawapiga na hawawezi kutafuta watu wapya. Pili, watu wengi ni wavivu kupiga simu. Wengi hawafanyi presentation one on one. Kwenye kuuza watu wamegawa biashara. Either ni kuuza tu ila sio kujoin watu. Si wamo humo? Wanachagua kwamba kiongozi hivi kuuza na kujoin wapi? Iko wapi bora? Sasa wana CRDB waseme hivi. Hivi kufungua matawi ya Fahari Huduma, sio hivyo? Na kuwahudumia watu ambao wanataka kuweka hela na kutoa pesa. Iko ni muhimu, eti inawezekana hivyo? Sababu vinategemeana. Kwa haya mambo yanawatisha watu. Kitu kingine ambacho kinawatisha watu, ukiwa katika production mode, kama unataka kuzalisha, linda akili yako. Sema linda akili yako.
Linda akili yako.
Sema rudia.
Linda akili yako. Linda akili yako.
Sasa ngoja nikufundishe. Sikiliza.